Ya mafunzo ya serikali. Familia moja katika kijiji cha Itungali huko Mwingi inalilia haki baada ya mwana wao kupigwa risasi kwenye maandamano ya wiki iliyopita katika eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos. Familia hiyo inasema kuwa Sami Mwandikwa aliyekuwa na umri wa miaka 27 alikuwa ametoka katika uwanja wa ndege wa JKIA kumpeleka mwajiri wake na alipigwa risasi hatua chache karibu na nyumbani kwake. Familia hiyo inasema Mwandikwa alikuwa akielekea nyumbani kumshughulikia mkewe ambaye alikuwa mgonjwa. Familia hiyo ilimtafuta Mwandikwa kwa siku kadhaa kwa sababu simu yake ilikuwa imezimwa. Baadaye maiti yake ilipatikana katika makafani ya City.
Katika WhatsApp yapo.
Nayo ndu maziwe via vala kwake nyumba vai vandu.
Kandi macho. Unithe.
Sammy aliuawa na serikali. Nataka tu watulipe kijana wetu ili tuwe tunaweza kuwa tu tunamkumbuka.
Tunaomba serikali ikafikie kuangalia hayo na wale wamehusika katika mauaji ya vijana wetu wakafikie kuchukuliwa, wacha sheria ikafikie kuchukua mkondo wake. Tunaomba serikali pia kwa ile familia ambao wameacha na wapendwa wao wakafikie kuwa compensate.
Siku ya Tuesday saa 4 za usiku nikapigiwa na bibi yake simu, hakuwa amefika kwa nyumba, na tukangojea kupiga simu, tukaendelea kupiga simu usiku wote mpaka asubuhi, na tukaendelea kupiga simu akiwa mteja hapatikani. Hiyo Wednesday, Thursday na ndio alipatikana City Mortuary akiwa amepigwa risasi na akauawa.